Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa mara yangu ya mwanzo kupata nafasi katika ardhi ya Burundi na kukaa masiku kadhaa na pia kupata nafasi kama hii ya kuzungumza na Waislamu wenzangu. Nilipita Burundi hapa mwaka 2015, lakini ilikuwa ni kulala tu, nimeingia jioni magharibi na alfajiri tukavuka Uvira hivi, tulikuwa tunaenda Bukavu. Kwa hiyo sijawahi hata kutembea mtaa mmoja, ila safari hii alhamdulillah, masiku kadhaa mpaka sasa nimepata neema ya kuzungumza na Waislamu wenzetu maeneo kadhaa, lakini pia na wasiokuwa Waislamu pale tumewalingania, tunawahubiria mpaka wanaiona haki, wanaingia katika Uislamu. Hii ni neema, alhamdulillah rabbil alamin. Kama alivyonitambulisha Al-Akhi hapa Al-Habib Sheikh Hamza Mahane, mmoja katika vijana wa Kiislamu ambao wanapambana sana, wanajitahidi sana kufanya jitihada za kufanya kitu kitakachoacha athari katika Uislamu. 2016 alikuja Tanzania, Dar es Salaam, mimi nikiwa mwenyeji wake, kwa sababu nilikutana naye ile safari niliyopita 2015 kufika Lubumbashi, Katanga kule, nikakutana naye tukafahamiana hapo. Kwa niliporudi Tanzania nikamwalika akaja Dar es Salaam, akafanya ya kufanya yenye kheri, akatuachia vya kutuachia, naye akajifunza pia vya kujifunza. Tangu hapo aliporudi Burundi akawa rasmi sasa anapambana na yeye kuhakikisha anafanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu tunayeweza tukamtegemea katika baadhi ya majambo kwenye masala yetu haya ya Uislamu. Ni vijana ambao kimsingi wanapaswa kupewa moyo, kuhamasishwa, kusaidiwa kupunguza maudhi yale na tabu nyingine, ili wasije wakakata tamaa katika jitihada hizi wanazozifanya.
Al Huda, mwongozo wa jamii.